Kuna watu ambao wanasema, unajua tendo la ndoa sio lazima. Unajua tendo la ndoa ni kitu cha ziada. Wewe usijidanganye. Tendo la ndoa sio chakula. Hiyo nayo ni meza ya Bwana. Hiyo nayo ni Lord's Supper. Inapaswa kuliwa kwa maandalizi muhimu. Kuna wanandoa wengi hamna hata maandalizi ya hiyo. Mnaparamiana tu. Ubakaji unaoendelea kwenye ndoa ni hatari. Mnarepiana tu, mnabakana tu ndani. Na ndio maana wamama wengi mko hapa hamwezi kusema. Lakini ufurahii tendo la ndoa na mume wako. Kwa sababu gani? Halina maandalizi. Umeolewa na afande, mwanajeshi, soja ambaye ni mguu pande pa pa pa, mguu sawa.
Wengine wana nyumba ndogo, wameacha ndoa zao, wana wanawake wengine. Naomba maombi ya kufarakana na hizo nyumba ndogo. Leo badala ya kubusiana wakang'atane, watiane meno na nyumba ndogo kwa jina Yesu. Toka shetani muongoe. Hizi ni ndoa za watoto wako. Hakuna kukumbatiana, watiane meno, wakatane kwenye mapaja, wasibusiane. Toka waongonye. Tulia we mwanamume, unaenda wapi? Umezeeka namna hiyo, ukitembea kama unacheza step. Wewe mwanamke, maparachichi yameanguka, rudi. Toka, rudi nyumbani. Damu ya Yesu, nawarudisha kwa damu ya Yesu. Mnacheka lakini nawaambia kweli. Wengine hamlali nyumbani, wengine mnalala vyumba vyenu, wengine mmetelekeza wanawake, wanaungaunga tembele nyumbani, nyie mnakula kuku wa mazinga umbwe ba. Toka.
Maana ya suti, tafasiri yake ni kwamba mimi ni mstaarabu, sina ugomvi, naishi kistaarabu na watu. Ndio maana wanasema ukivaa suti hutakiwi kupiga mikelele hovyo. Ukivaa suti hutakiwi kukimbilia gari likikuacha. Ukivaa suti hata vijana wakichomoa simu hutakiwi kuwafukuza. Unapaswa tu kusema, vijana njaa hii. Yaani unapaswa kutulia. Ukivaa suti unapaswa kuwa mstaarabu. Ukivaa suti usichukue chenji kwa makanga. Yaani unamwambia makanga, tunza kijana wangu, tunza. Ukivaa
Wanawake Mungu anawaona, Mungu anawaona. Hiyo dhambi mnayotufirisi wanaume, Mungu anawaona, Mungu anawaona. Usifikiri wadada wote wanaoposti picha zao kwenye mitandao ukafikiri wanaposti bure. No, anawaonyesha aliyowachuna. Kila mmoja anasema umeiona niliyoweka pale? Wote nimeiona, umependeza. Unafikiri kasukia za kwako? Wewe za kwako zimeenda kuonga wanaume mwenzako. Wanawake wembe mkali, mnamchuna mpaka naitika naam.
Jesus! Jesus. Usitafute binti kanisani. Ukimuona kanisani, peleleza nako kaa. Uende kwa street ya kwao. Useme kuna kamudada kanasuka mlima Meru, kanakaa maeneo haya. Mnakafahamu? Tunakaelewa. Kanafanya kazi gani? Hakana kazi yoyote. Hana shughuli, yupo yupo tu. Kimbia huyo, muogope kama ukoma. Hata kulemea mpaka utaitika abe. Lazima utafute kamdada kanapanga machungwa, kanauza maembe, kanauza maparachichi, hakana kazi lakini kanajishughulisha, kanatembeza nguo, unajua haka nikikaleta nikawaifu material, nitakapa capital, nitakafungulia biashara, kanachakalika. Binti yuko tu hivi.
Hana kazi yoyote, ni kulemba makucha, hana kazi yoyote ni nini, kanatembea barabarani, utafikiri kana dege dege, kana kufa kesho.
Jesus! Jesus.
Siku hizi kuna mahendi samu wachawi. Ni mwanaume litana shati lisimati, lakini usiku hatari. Sisi wengine tuna sura mbaya, ni uumbaji wa Mungu, mtuache. Msifikiri kila mwenye sura mbaya ni mchawi, hapana. Kuna tumama tutana shati. Kakikwendea saruni nasema haka ndo kakutoroka nako. Kumbe kashirikina hujawahi kuona. Kuna watu wazushi, utasikia huyu dada na mimba. Wewe ulikuwa hospitali wakati anapima? Hapana, hujamuona mashavu kama mandazi. Ona na kitumbo hicho. Wewe siku hizi kuna vitumbo vya chips.
Mwanaume na kifua. Umechukiana na mke wako kutoka asubuhi mpaka jioni. Unatoka kazini, habari za kazi. Tukutakaize chai. Utanana. Mama anajiuliza hii nguruwe ilinioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu.
Ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu, kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu, anakuokoa na huyo Alshababu, anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba, amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki, amekuokoa na mateso. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitawakuta wengine. Tulikutana kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine. Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota mwingine. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Kaa na moyo wako.
Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Unamkanyaga kanyaga. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, pangeni muda mzuri wa ibada, watu wakae kanisani wamwabudu Mungu, waende. Mfano sasa hivi dakika zimeisha, mwende. Sio unakaa na watu kanisani umewaweka hapo kwa hema yako, kutoka asubuhi tu shetani, shetani, shetani. Uwepo muda wa kumkanyaga shetani na muda wa kufanya kazi.
Lakini mwanamke yeyote anaamini kwamba atakayetangulia kufa ni nani? Mume wake. Wa baba, umewahi kusikia story mnazopiga na mke wako mkiwa peke yenu? Angalia maneno anayoongea, yanaashiria tu kwamba wewe utatangulia kufa. Ndio maana utamsikia pointi zake. Sikiliza sentensi zake anazoongea wa mama. Utasikia sasa, kwa mfano naongea tu, sio kwamba namaanisha, lakini kwa kuwa mambo yapo na ndio naongea. Sasa kwa mfano hizi nyumba, hizi hati miliki hizi hatujaandika vizuri, sijui na nini. Kwa mfano sasa, kwa mfano ukiondoka, kwa mfano wale shemeji wakubwa sijui na nini, unafikiri kweli wataniacha hapa kwenye mji kweli? Haya magari yote haya watachukua hawa. Yani anahisi tu utatangulia kufa. Ndio maana ukilala ukikoroma kidogo, mama hasemi unakoroma, anahisi kama unakatika hivyo ndio nakufa. Unasikia hey, hey, we lala vizuri, hey, hey, geuka, hey, hey, hey. Anahisi unakufa kufa.
Yaani mama lilishafunga shule ya kuzaa. Sasa unapokaa naye unategemea kupata nini humo? Wazazi wako wanataka wapate nyanya, wapate wale sisi kwetu tunasema wajukuu, huku sijui mnahitaji. Sasa baba zako watapata wajukuu kwa hilo mama la miaka 70 kweli? Na wewe unamuita baby. Baby huyo hata na mapengo unasema baby kweli? Alicheza na baba zako, anataka kumaliza maisha yake na wewe. Hivi kweli uko fair kweli? Ninyi wa mama mlio najua hapa hamupo, mnanifuatilia mtandaoni. Achieni vijana waoe. Sasa wewe sikerepa.
Kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya maumbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere ili mimba inapotokea itokee double. Yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mama na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyu amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Humjui huyu unayemwita sweet honey, unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui.
Niliwahi kumsaidia na binti mmoja anasema, mimi mama sitaki kumuona na nini, alinifanyia kitu kibaya, mimi sitaki kabisa, mimi nimemfuta, nimemdelete.
Nikamuuliza alikufanyia kosa gani? Akasema unajua mchungaji, imagine. Yaani mimi nimezaliwa sijui na miaka si miwili, akanipeleka kwa shosho, kwa bibi. Bibi ndo akanilea, akanisomesha, nimemaliza. Eti mama ndo anakuja saa hizi anasema my daughter. Nimesema shut up. Nimemwambia kuanzia leo wewe sio mama, nimekukataa kwa sababu uliniacha kwa shosho. Nikamwambia wewe binti ni mjinga katika wajinga wa kwanza. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini? Nikasema katika wamama wenye akili ni mama yako. Kuna wakati unaichukia ile keki mliokata siku ya harusi. Unachukia mpaka ukumbi, unachukia mpaka pastor aliyefunga ndoa, unachukia mpaka yule best man wako, kwamba huenda nilichagua aliye na mikosi. Yaani kila kitu unakichukia mpaka suti. Unasema hivi, ningejua naoa kiumbe hiki chenye kunipa stress, kulikuwa na haja ya kushona suti kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta keki ya ngazi 7 kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta magari ya maana ya kifahari? Unasema ningejua huyu nisingevaa suti, ningevaa ile mnaita nini mzee, ile mi overall. Unajua kinachofanya wanaume wengi wasilizike au wanawake ni kuwa na staili moja. Staili moja inachosha. Muwe wabunifu, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye sio mtamu wala mwanaume ambaye sio mtamu. Ni staili tu. Tafuta ambayo mwenzako inakaa inakuwa sawa. Hakuna, kila mwiko una uwezo wa kusonga ugali.
Mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma, ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maanake nitakushusha. Lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps.
Macho ya wanaume mara nyingi yanaangalia wanawake tu. Unaona demu hapa hapa wanatazamana. Wengine wanamezana fundo la mate hapa hapa. Wameliona demu hilo. Demu. Mimi alikuwa dereva wangu ananiendesha saa zote shingo iko nje bwana. Tutagonga bwana. Yaani macho yanaangalia wanawake, 70% ya macho ya wanaume yanaangalia wanawake. Bwana umeliona guu hilo? Guu. Hapa watu wanamezeana fundo la mate ila hela hawana ujue. Wanabonyeza bwana umeliona hilo demu ile wala umeliona hilo. Juzi juzi nilikuwa kwa mtume na nabii mmoja, unakumbatia jasho lake 15,000. Akasema sikai tena hapa. Jasho 15,000. Na watu wanakumbatia kama wamerogwa ujue. Ukombozi wa fikra. Amen. Bwana asifiwe. Wanakumbatia na anasema nikumbatie mjinga wewe. Anawatukana kwa anakumbatia. Wewe mtu amekuapproach kidogo tu tayari shemeji yenu mmemwona. Toka wewe. Shemeji yenu yuko wapi ndio unajitangaza hivyo ujue. Na kwa biashara bila soko inakufa hiyo. Mmemuona shemeji yenu kwenye mtandao. Shemeji yenu hawala yenu. Toka.
Angalia wamama waulize wote waliowaza kutoa mimba alafu ikakataa, alafu katoto kakazaliwa, ona kanavyomchukia mama yake. Unajiuliza huyu we mama alikaa tumbo, akunakuta tu hana moyo wa kupenda. Kuna connection gani mimi sijui. Unasikia? Kuna mpaka wa baba wengine wamekataliwa na watoto wao, kisa alimshawishi mke wake atoe mimba, mama akakataa, akazaa. Unakuta kitoto kimezaliwa akimtaki baba kabisa. Mimi sijajua connection inatoka wapi. Vitu vingine vina connection kama miayo. Mnafahamu miayo?
Nyie tulieni kwenye dini zenu na madhehebu yenu, fuateni neno.
Msifuate maneno ya watu. Wengine wanakula ndumu na ngada, bange na unga. Akikuona hapa kishakula ndumu yake anaona kama mshikaki wa kukuchoma. Kama kuku wa suku na wewe kwa Yesu haleluya, haleluya unachomwa. Mtakaangwa kama vibua nyinyi, nimewambia. Hizo tamaa za kupata hela za maombi. Yule anayewaombea kama ingekuwa anapata hela kwa maombi angemaliza angewagawia hela. Yeye anaomba buku mbili yako ya sadaka. Yeye mna akili kweli? Anaombea toka moto naye anaweka kapu la kuchangia sadaka. Yeye ndo angetoa hela. Mungu atupe akili. Tumie, nendeni na imani na akili. Shida hazimalizwi kwa nabii, shida anamaliza Mungu. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki. Hawa wachungaji na sisi mitume wote tunakufa tunaoza, wewe unahangaika nao. Wewe tunahangaika kwa Yesu. Amen. Mnaongopewa daka mumewa, daki kutoka wapi toka wewe? Daka mkeo atoke wapi? Mchungaji mwenyewe hela hana, anaombea utajiri kila wiki. Leo Bwana atafanya leo. Moto utatoka leo. Uko wapi moto wenyewe? John Areo, John Areo, domo anapinda John Areo. John hana hela. Muongo mtupu John Areo. Na sauti anabadilisha, anatemea mate mike Bwana, Bwana. Na nyinyi ndio mnapenda Bwana, Bwana. Wenyewe mna atawabwanisha mjue Bwana, mtabwanishwa. Wenyewe tulieni Bwana, Bwana. Na wanapenda kweli ugeuze na sauti jioni leo moto, moto jioni leo, jioni leo. Na nyinyi mtakonda kama mko Ethiopia, mnaumwa, mtakonda kama mmepata dondako.
Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yaani ameshukuru kwa kile kidogo. Subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo. Mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete uso wa mbuzi. Yaani hawezi ku appreciate. Unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji. Makanisa sasa imekuwa maukumbi ya kufundisha watu uchumi, sakosi, vikoba. Watu wenye fani zao wapo, wa vikoba wapo, wa sakosi wapo. Sisi kazi yetu ni kuinyosha mioyo ya watu. Kazi ya kanisa ni kuandaa watu, wakifika hapa tuwaambie watu namna ya wao wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao.
Waambie watoe picha zote walizopiga, uone, ukashangaa wamepiga zingine wananyonyana ndimi, ni wachumba. Waangalie siku ya kufunga ndoa, wamezoeana kweli kweli, yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumwona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia. Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku.
Jesus! Jesus.